Yes, e bwana, ni kushukuru sana kwa ambaye umechukua this time na umechukua muda huu kuitazama Kigahe Online TV ambayo inafanya vema na inafanya vizuri kabisa. Ni this time ambao sisi wataalam tunakaa na kukuletea dondoo mbalimbali ambazo zimekwisha jiri katika mipaka ya Kitanzania, lakini bila kusahau sisi ndo wataalam ambao tunakwenda mpaka nje ya mipaka ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu ambacho unastahili kupewa. Hii ni sauti ya Lama Kidamia na Kigahe, mtoto wa kiume. Sauti ya Ladi naongea hapa. Ukiniita hivyo unakuwa haukosei kabisa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kututumia sisi ujumbe wako kwa namba za simu 06 58 2070 30, na kwenda kuirudia tena namba hii, iandike vizuri kisha ututumie ujumbe wako. Lakini pia unaweza ukapiga simu yako nasi tutaweza kuipokea katika studio za Kigahe Online TV ambazo zinafanya vema kabisa. Ni 0658 2070 30. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukatutumia nasi tukapata kupita ujumbe wako ambao umeweza kututumia katika studio zetu za Kigahe Online TV ambazo zinafanya vema na zinafanya vizuri. Issue ni moja kwamba wanakwambia mjini mageti ni mengi, lakini geti la Kigahe Online TV ndilo geti pekee ambalo liko hapa town na linafanya vizuri na bado lina uchapa mwingi na linaendelea kufanya vema kabisa na linaendelea kupiga bomba kabisa. Kwa yale ambayo tumekukusanyia kwa siku ya leo ni pamoja na aliyechoma picha ya Rais Samia aachiwa. Ni kwa nini ameachiwa? Endelea kuitegea sikio na endelea kuitazama Kigahe Online TV ambayo inafanya vizuri na inafanya vema kabisa hapa town. Wanakwambia mjini mageti ni mengi, lakini geti la Kigahe Online TV ndilo ambalo linafanya vema kabisa. Jambo jingine ambalo tumekukusanyia kwa siku ya leo ni kwamba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewasili uwanja wa ndege wa Mpanda mkoa wa Katavi na kukagua jengo jipya la abiria la uwanja huo. Ni nini yamejiri mara baada ya kufika katika uwanja huo? Endelea kuitazama Kigahe Online TV ambayo inafanya vyema na inafanya vizuri kabisa. Hii ni Kigahe Online TV. Tuko live, tuko sambamba na wewe ambaye unatuma ujumbe wako hapa na sisi tutaupitia moja kwa moja. Na katika habari za kimichezo ni kwamba Tanzania yafuzu kundi H AFCON ya mwaka 2025. Yes, Tanzania tunakwenda kufuzu kundi H. Ni yapi yaliyojiri katika anga hili la kimichezo? Basi endelea kuifuatilia Kigahe Online TV. Basi na katika habari nyingine ya kimichezo inasema polisi anayachezesha kandanda ligi kuu. Bwana, hii ni timu ya Polisi Tanzania bado inaenda kufanya vizuri na inafanya vema kabisa. Lakini kwa upande wa habari za kimataifa, habari hapa inasema tukusanyia kwa leo kwa upande wa kimataifa ni kwamba Rais wa Kenya William Ruto ameondoa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais. Bwana, mambo ni moto moto, mambo ni mkide mkide, mambo yametisha, mambo yako hatari kabisa. Naam, tunaanza kukufungulia box letu la habari likiwa limesheheni mambo kemkem. Tupate mapumziko mafupi, zeni tutarudi kuendelea na mambo ambayo tumeweza kukusanyia kwa siku ya leo katika studio zetu za Kigahe Online TV. Tuko sambamba, tuko barabara na wewe ambaye unatuma ujumbe wako kwa namba za simu 0658207030. Tuko sambamba sana. E bwana, time la kijanja, time nzuri kabisa, time bomba kabisa hili. Tumerejea tena kuendelea kukufungulia yale ambao tumekwisha kukuandalia katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 25 ya mwezi wa 5. Tuko sambamba, tuko barabara na wewe ambaye Unaendelea kuitegea sikio. Huyu anaitwa Hakim Mkazi, yeye anatokea katika jiji la Dar es Salaam. Anasema na kupata vema na kuelewa vizuri kabisa katika studio za Kigahe Online TV. Nitakuwa sambamba na wewe mpaka pale itakapofika tamati. Sawa, tunashukuru sana kwa kutuma ujumbe wako. Na moja kwa moja basi tumerejea tena ili tuweze kuendelea na box letu la habari, ikiwa tunakufungulia habari mbalimbali zilizosheheni kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tuko sambamba na wewe ambaye umechukua this time kuendelea kuitegea sikio na kuendelea kuitazama Kigahe Online TV. Yes, tuko sambamba, tuko barabara na wewe mpaka pale itakapohitimu muda wa kuondoka, basi na sisi tutakuwa tunaondoka kihivyo. Habari kubwa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo ni kwamba aliyechoma picha ya rais achiwa. Kulikuwa kuna tetesi na dondo ambazo zilikuwa zimekwisha kutokea kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Shadrack Chaula, mkazi wa kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au faini ya Tanzania ni shilingi milioni 5 kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni na kuchoma picha ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameachiwa huru mara baada ya kufanikiwa kulipiwa faini na wananchi ambao walichangia pesa hizo. Kijana huyo alihukumiwa siku ya Alhamisi ya tarehe 4 ya mwaka 2024 mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Rungwe Shamla Shelhagilo. Anakuambia akiongea mara baada ya kuachiwa, Shadrack amesema anawashukuru sana ndugu zake ambao wameweza kuchangia fedha hiyo na kumruhusu yeye aweze kuondoka katika mahakama hicho na kuachia kifungo cha miaka 5 ama faini ya shilingi milioni 5 ambayo amekwisha kuilipa. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo tumekwisha kukuandalia kwa siku ya leo ni kwamba Rais Samia awasili Katavi. Kuna nini huko Katavi? Ni kwamba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewasili uwanja wa ndege wa Mpanda huko mkoani Katavi na kukagua jengo jipya la abiria la uwanja huo, ikiwa ni siku ya tarehe 12 ya mwaka 2022, na kisha baadaye akasalimiana na wananchi wa eneo hilo la Mpanda katika mkoa wa Katavi. Anakuambia kwamba Rais Daktari Samia ameanza ziara ya kikazi mkoani humo ambapo atakagua na kufungua miradi mbalimbali ya maendeleo na pamoja na kuongea na wananchi. Bwana, tupate mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni sakasaka la michezo. Tutakuja kukupa habari makini na dondoo makini kabisa za kimichezo. Uko nami Lameck Damian Kigahe, sauti ya Ladi mtoto wa kiume naongea. Niko sambamba na wewe mpaka pale itakapohitimu time la mimi kuondoka katika studio za Kigahe Online TV. Nitakuwa naondoka. Endelea kusalia pamoja nasi, lakini endelea kushiriki pamoja nasi. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Yes, bwana, time la kijanja, time nzuri kabisa, ili time bomba kabisa, sisi ambalo tunakaa pamoja na wewe msikilizaji wetu ili kukupa kile kitu ambacho unastahili. Anakuambia Tanzania kundi A kufuzu AFCON 2025. Tumerejea ni katika habari za kimichezo, huku tuko katika kandanda makini kabisa, kandanda bomba kabisa, kandanda mzuka kabisa ambalo tumerejea kihivo. Endelea kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kwa namba za simu 0658207030. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako na sisi tutausoma moja kwa moja. Anakuambia kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF, siku ya leo ambao ni tarehe 4 ya mwaka 2024 limepanga makundi ya kuwania kufuzu fainali za AFCON za mwaka 2025 zitakazofanyika nchini Morocco. Bwana, katika mchezo wa CAF mwaka huu Utafanyika katika nchi ya Morocco. Hii ni AFCON, kumlazi ni AFCON ambayo itafanyika katika nchi ya Morocco. Ikumbuke tu kwamba Tanzania katika mwaka wa 2027, takriban miaka miwili ijayo hivi, na sisi tutapata kuandaa michuano ya AFCON katika nchi yetu hii ya Tanzania. Anakuambia Tanzania kwa mara ya kwanza anakuambia kwamba Tanzania kwa maana ya Taifa Stars imepangwa kundi H na timu za Congo, DRC na lakini pia Guinea na Ethiopia. Hii ikiwa ndiyo njia ya taifa la Tanzania, yani Taifa Stars kuwania kucheza AFCON kwa mara ya 4 katika historia yake. Bwana, tunazidi kusakata kabumbu hapa, kabumbu sam kabisa, kabumbu murua kabisa, kabumbu bomba kabisa. Endelea kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kwa namba za simu 0658207030. Hiyo ndo namba unayoweza ukashiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako. Huyu anaitwa Mirad A, yeye kwamba anasema hiyo Tanzania kupangwa katika michuano ya AFCON kundi H, anaona ni kama nafasi sahihi ya Tanzania kufuzu michuano ya AFCON kuelekea hatua nyingine ya kimakundi. Basi tunashukuru sana, tunakupata vema, uko sambamba na sisi mpaka pale tutakapohitimu time ambalo mimi nitakuwa naondoka hapa. Niko sambamba nawe, niko barabara mpaka pale tutakapohitimu time na mimi kuondoka. Tuko sambamba, tuko bomba kabisa. Endelea kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kama namba ambavyo nilivyokutajia hapo. Anakwambia habari nyingine katika kandanda au kabumbu, sakata la kimichezo ni kwamba polisi inaichezesha kandanda ligi kuu. Bwana, shirikisho la mpira Tanzania na maanisha TFF wameweza kuirudisha tena timu ya polisi mara baada ya kushuka katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwambia Watanzania wengi hupenda kufuatilia ligi kuu ya mpira wa miguu Tanzania bara na hufurahishwa na burudani kutoka kwa wachezaji pamoja na waamuzi baada ya mchezo kuisha. Akwambia siku ya leo kwamba siku ya leo Kigahe Online TV inakukutanisha na mwamuzi wa ligi kuu Tanzania bara Sadi Mlope ambaye ni afisa wa jeshi la polisi mwenye cheo cha mkaguzi. Bwana, habari ni nyingi kweli kweli. Kwa habari za kimichezo tutaishia hapo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni habari za kimataifa. Bwana, tunakwenda na nini huko? Endelea kusalia nasi utapata kujua nini yamejiri kimataifa. Jina langu ni Lameck Kigahe, endelea kuwa pamoja nasi. Tumerejea tena ikiwa ni wasaa mzuri kabisa wa kunyoka mazima mazima katika anga la kimataifa. E bwana, sisi tunavuka boda, na nikikwambia boda namaanisha tunakwenda nje ya mipaka ya Tanzania na kuhakikisha tunakupa kile kitu ambacho unastahili kupewa. Na hivi sasa tumeshafika nchini Kenya. Akwambia Ruto aondoa bajeti ofisi ya mke wa rais. Ni katika sekeseke na zagazaga ambalo lilikuwa linatokea katika taifa la Kenya ambalo lilikuwa linasadikiwa kuwa na migogoro mikubwa ambayo taifa lilikuwa linaendelea katika mgogoro na maandamano makali ambao walikuwa wanapinga msaada wa sheria hii ya fedha ya mwaka 2024 ya mwaka 2025. Anakwambia taarifa inasema kwamba Rais wa Kenya William Ruto ameondoa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu rais. Okay, kumlazi. Na mke wa waziri kiongozi, na amefuta mashirika 47 ya serikali na kusitisha safari zisizo za rasmi kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na kuzuia ununuzi wa magari mapya ya serikali. Bwana, nikushukuru kwa kuwa ulikuwa ume take this time na umechukua muda huu kuendelea kuisikiliza Kigahe Online TV ambayo inafanya vema kabisa, kuendelea kuitazama pia Kigahe Online TV ambayo inafanya vema kabisa. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi. Mimi niseme tu sina la ziada, bye bye. Asante sana, karibu, lakini karibu pia time kama hili, muda kama huu tena ambao tutakuwa tunakuangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri katika taifa la Tanzania, lakini habari za kimataifa, bila kusahau tutakupa dondoso za kimichezo. Jina langu ni Lameck Damian Kigahe. Asante na kwa heri. Bye bye.
Haushiriki.